Sifa ya pili, haitoshelezi mtu kuwa na dini. Aweza kuwa mtu ni Muislamu na yuafuata mafundisho ya Kiislamu na ni mtu wa ibada, lakini haufai kumpatia msichana wako, japokuwa yeye ni Muislamu na yuafuata dini ya Kiislamu na yeye mwenyewe ni mwenye kufunga na kuswali na mwenye ibada, lakini Rasul asema usiangalie hiyo peke yake unapompatia mtu msichana wako. Kuna kiungo cha pili, asema sallallahu alayhi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Jambo la pili, awe ni mtu mwenye tabia nzuri, yajua kukaa na watu, mtu ambaye anayejua kuishi na watu, mtu ambaye yuko na akhlaq nzuri, upright character, good character. Kwa sababu waweza kumpatia mtu ambaye yaswali, yafunga, mtu ambaye yatoa sadaka msichana wako, lakini ukamtia msichana wako ndani ya adhabu katika dunia kabla al-akhirah. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu hana tabia nzuri, hajui kuzungumza, hajui kukaa na watu, hajui kuishi na watu, sayyi al-khuluq. Kwa hivyo hili ni jambo la pili, tabia njema. Na husnul khuluq ni mambo matatu yapatikane. Utajuaje huyu ana tabia njema? Mambo matatu. Jambo la kwanza, kaful adha, haudhi mtu. Lakini mtu ana tabia ya dhulma, apokonya huyu mali, ampiga huyu, amuudhi yule, amtukana yule, huyu hana akhlaq, usimpatie msichana wako. Kaful adha, awe ni mtu ambaye haudhi mtu. Lakini ukiona mtu ni dhalim,